Pia wanataka kushukuru sana Rais, the President, kwa kuwapea waziri ambaye ako na maono sana, na kwa mikono yako machiefs wanaona watasonga mbele. Pia kwa wakati mchache sana ambao umekuja, machiefs wamepata vitu kadhaa ambazo wanaomba kutangaza hadharani mbele ya vyombo vya habari. Kwa mfano, umeleta sub counties mingi, na hiyo inapeana hopes kwa machiefs ya kwamba more jobs will be created, promotions are coming. Hello? Of late, as late as yesterday, tumeanza kupokea uniforms kwa county headquarters. Ile transport tulikuwa tunatumia kwenda Nairobi imekunywa maji. Sasa tunaenda tu hapa na baiskeli, tunachukua uniforms na tunarudi nyumbani. Asante sana waziri. Tuko na chiefs ambao waliandikwa kazi na there was no induction. Sisi tunapewa tu barua na tunaingia kwa ofisi. Waziri, umefanya ya ajabu. The most heaviest chief wa Kakamega County saa hii ako kwa training Embakasi, anaitwa Esolo, and we are very happy about it. Na wale ambao hatujaenda, tungeomba sana wale wanaenda next, hawa chifu wote wenye watatrain, twende tupunguze kilo, ndio tufanye kazi ya pombe iishe Kakamega County kwa haraka. Pia tuna appreciate promotions, tuna appreciate promotions sana. Tumeambiwa zinakuja, ziko njiani, hata kama hatujaona, lakini tunaambiwa sio ni mzuri. Na makofi imeenda wapi? Niko tu na maombi mbili kwa niaba ya machiefs wa Kakamega County. Majority of the chiefs have been in one job group for over 7 years. 7 years, 7 years, mheshimiwa. In one job group, assuming uko job group F, hata huwezi nunua shati ya kuvaa. And you see we are representing the president. We have to be smart. Now huwezi nunua shati. Actually. So these chiefs and assistant chiefs are yearning for a timely promotion as per the schemes of service. Tuliambiwa after 3 years unaruka the next job group. So what we are requesting, wale ambao wamekaa 6 years wapewe double, warukishwe mara mbili, because actually wamekaa kwa job group moja for quite too long. But we are very happy in the recent past, Your Excellency the President ameonyesha kwamba anaweza promote watu. We have people in the department ambao tayari wamerukishwa job groups and they are smiling like leopards. Mliwaona? Si wamepromotiwa? Si wamefurahi? Waziri, tunakuomba pia sisi wenye tuko hapa, ukitoka hapa before ulale, consider promoting us at least for one higher job group. Point number 2 ambayo nitamaliza na nikae, Kakamega County has very many chiefs who went to school properly. We have graduate chiefs here. We even have chiefs with master's degrees. They are here with us. The evidence is the one speaking. Don't even ask wako wapi. I have a master's degree and I'm an assistant chief. Sasa, in other departments, when someone gains superior papers, they are immediately promoted, either with a job group or a higher rank in the department. For us, you gain papers, you remain an assistant chief. Surely, is it fair?
Mimi nataka. Actually, the chiefs who have trained in various departments, they are very resourceful to the community. Their judgment is very wise. Their discussion, the way they solve problems, these are very serious chiefs. Kindly consider promoting them. If there is no promotion for ACC, they are still available for other departments. You can donate them to other departments for higher ranks. Thank you very much and God bless you.
Asante naibu ya chief kwa
Buguzo Sara, Senior Assistant Chief kutoka Likuyani Sub County. Mimi niko na mambo mawili ambayo nitaweza kuongelea. Kwanza, kwa niaba ya hawa chiefs, tulikuwa tunaomba wakati tunaajiriwa kazi kama assistant chief tunaingia na job group F. Tulikuwa tunaomba kama kuna ule uwezekano at least tusongezwe juu, kwa sababu F iko chini, gharama ya maisha imepanda, na sasa unakuta ile pesa ambayo tunapata inakuwa kidogo. Bwana CS, tunaomba uweze kuangalia hayo maneno. Jambo la pili, tungeweza kusema kwamba wakati tunafanya kazi ya kupambana na pombe tunakuwa na changamoto sana. Hizi changamoto zinakuja wakati ambapo tumeenda, wakati mwingine hawa chiefs huvamiwa hata upigwa mawe, lakini unakuta hawa watu tunakuwa na uoga. Kama mimi nilitishiwa wakati mmoja, wanakuja kuchoma kwangu. Sasa mimi nikashangaa, wakichoma nyumba nitaenda wapi? So hilo jambo linaweza kutu kidogo, kwa sababu ngapu ambao ulisema wanakuja. Ningependa tu kumalizia nikisema kwamba upande wa risk allowance, kwa sababu sisi tukiwa pale mtu ameuawa ama mwingine kama ameanguka kwa maji, raia wanapoona wanakimbilia kupigia chief kwamba tuna mtu tumeona kule kwa maji, na kama mila na desturi za Waluhya, unataka kutoa kule mwili, anasema wanataka pesa. Sina kwanga hivyo. Sasa inabidi wanasema anza harambee, unaanzia pale ili muweze kutoa ule mtu, hamjui ni nani, ndiposa askari wakuja kuchukua wapeleke wapi? Mochari. Yangu ni hayo tu, nataka niseme asante sana.
Asante chief, naibu ya chief kwa hayo. Chief, tafadhali.
First and foremost, sir, nashukuru serikali kwa kutupatia nafasi sisi wamama kuwa viongozi. Nafasi ya chief, ya assistant chief initially ilikuwa ya wababa, lakini we are very strong. That's why we are here and we can stand strong, na tukuambie kwamba tunapigana na wale paka weusi na ule mwingine sijui nani. In fact, as ladies sometimes we are threatened, lakini pia tunarudi tunawa threaten pia, tunawaambia sisi tuko, kwa sababu tulienda kule APTC na tukafunzwa ile self defense. Ha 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 ha, kuja unikatekate uone. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Point number one, kuna officers ambao katika hali ya kikazi wanakuwa injured. One of them is just here, Mr. Liengwa, alikatwa mkono katika hali ya kupambana na illicit brew, but huwa compensation yao inakuja polepole. Kwa hivyo tunaomba kama inawezekana iharakishwe so that mtu apate hiyo compensation kabla hiyo injury inampeleka kwa Mungu. Number two, our village elders, it has already been mentioned. Tunasema asante. Waziri, we are all here. You can imagine our people back home are very safe with their property.
Kwa hivyo our village elders, unajua hiyo bill karibu hiyo stage inaisha, inamalizika, tunasema asante na tunaomba kwamba iishe haraka, watu wetu wa feel kwamba wako kwa serikali.
Edward Rapando, Senior Chief, Namamani Location from Matungu Sub-County. As I am standing here, I'm the chairperson, Kakamega Chiefs Forum. First of all, I want to take this opportunity to thank the CS because they have recognized National Chiefs Forum. We are working together to make sure it is operational and to make sure it has been funded. Thank you very much for that. I just have 2-3 issues to make while I'm standing here. One, it's about the mobility of the assistant chief, or chiefs and assistant chiefs. Bwana Waziri, unapoona hao machiefs, any incident inapofanyika in your area of jurisdiction, yeye ndiye anakuwa mtu wa kwanza kufika kwa hiyo in the scene. So katika ile hali yao ya kufika katika scene, their movement inakuwa ngumu. But I want to thank you because some of us has motorbikes, but the challenge we have to get the spare part of those motorbikes, we just have one dealer who is in Nairobi. It is now a challenge. In addition to that, tunakuomba kama unaweza patia our chiefs a serviceable, easily and available spare parts that are available and serviceable motorbike, kazi itakuwa rahisi. Hata hivyo, tuko na chief wengine wako hapa ni wazee sana, kuendesha pikipiki it is a challenge, na unajua wako na uwezo. Kama unaweza kutusaidia so that hawa chief wanaweza pata hata kagari kwa soft loan, itakuwa mzuri sana kwa ajili ya our movement. Another point, it's about the newly created administrative units. There are a number of units, as you have mentioned here, and those units are not in operation. Therefore, us as administrators, we are requesting you, because your target is to make sure mwananchi anapata huduma kwa ground. Kindly make those administrative units operational. Another point, I want to bring to your attention that chiefs, they are the representative of the president on the ground. So we are requesting, when the president comes on the ground here, we are requesting so that the chief can meet the president as we have met you here today, and we shake hands. We shall be very happy and very good to have talked to the president. Kindly implement for us that. Finally, as the leader of Kakamega Chiefs Forum, I want to promise you this team is capable to do all that is required. And the issue of illicit brew, we just requesting for the support for the multi-agent team, and we are going to do wonders. We also need you need to give us the support so that we can clear that issue of illicit brew. You know, you have challenged them, and I know where they are there, they are sitting there. Everybody is planning what he is going to do or what she is going to do in her area of jurisdiction.
Nikiwa senior chief kutoka Navakholo Sub County. Ningependa kushukuru serikali kwa AI imetusaidia kwa mambo ya ofisi, lakini hiyo AI ni kidogo, maana baadhi ya chiefs bado wana rent ofisi na hiyo AI inakuja quarterly. Itakiwa walipe rent, walipe, wafanye stationery, ni kidogo. Sa tunaomba kama inaweza ongezwa ili ifanye kazi iwe effective. Sa ningependa kushukuru Madam Opora. There was a day 2023 December nilikuwa mgonjwa sana, nikaenda referral Eldoret, nikaambiwa daktari wameenda likizo, nikuje baada ya wiki moja, ningekufa. Nikaenda Nairobi West, pesa zangu zikaisha, nikafurushwa kwa hospitali.
Madam Opora alinirudisha hospitali, leo nikapona. Kaburi yangu ingekuwa imemea nyasi. Tunaomba our chiefs wasikufe kama maskini kwa clinics na hospitali ndogo ndogo, waruhusiwe kupata matibabu kwa hospitali kubwa kubwa, kwa sababu wana familia, ni wake na waume wa watoto. Saa tulikuwa tunaomba hizi motorbikes zinatusaidia, lakini unataka kubeba security officers to respond on an issue as a chief, utabeba askari wangapi kwa pikipiki moja? Tulikuwa tunaomba hii pikipiki kama ni shilingi 500,000, ukiweza nipa alafu unipe soft loan nilipe polepole, itatusaidia for response of security issues kwa area zetu. Ya mwisho saa ni offices. We want to portray the office of the president. Unakaa kwa kanyumba kama ofisi kama tope, kama nyumba ya mganga. I portray office ya president wa Kenya. Tulikuwa tunaomba kwa unyenyekevu kama our chiefs wanaweza pata offices that reflect the head of state na the office of the president.
I'm Dr. Pamela Davava, Chief Mautuma Location from Lugari Sub-County. I want to echo the point of my colleague who said about AI. The AIE, we request muongeze mkono kwa sababu hiyo ndio inatusaidia kwa kwenda field. Hiyo nimemaliza kwa sababu yeye alikuwa ameeleza. I go to my point straight away. On the issue of illicit brews and drugs, I want to assure you, Bwana CS, these officers are equal to the task, but we are undergoing so many challenges. One, we are lacking cooperation from other leaders. We are lacking support from other leaders. If we can all work as a team, the issue of illicit brew, it will be minimized completely. Because if you want to go for an any crackdown in your area of jurisdiction, for it to succeed, we don't involve police officers. I'm not sorry to say that. Because once you involve them, you will go and you will find nothing. Secondly, we are demoralized. We get demoralized when we arrest people with more than 100 liters of chang'aa. Yet they are taken to court in the morning, in the evening they are back to the community. Where are you heading? And they will come and threaten you. They will tell you, ulinishika, uko wapi, nimerudi. Or they are put on service community work. Surely, that one surely demoralizes us. And also, when we go for this crackdown, you can get so many people. You have arrested people with so many liquors of chang'aa. How do you transport it from Magara Forest to Mlimani Police Station? Thank you, sir.
Ni kwamba challenge yenye tunaona moja, kaika hatuna gari. Ningeomba kama unaweza kutusaidia kidogo tu, tukipata gari ya polisi, kazi ya chang'aa si ngumu sana. Saa lingine ni ya kwamba chiefs na assistant chiefs, challenges yenye tunapata sisi, tunakaa na hawa watu huko nyumbani. Whenever tunaenda kufanya kazi, kwa mfano mimi nilipata ripoti ya kwamba tuende na polisi kufufua mtu, tukaenda kufufua mtu, akaenda mochari. Saa afande kurudi huko nyumbani kufufua. Thanks, asante kwa correction. Saa kurudi nyumbani nilipata nyumba yangu imechomewa, kagari kenye nilikuwa nime struggle for almost 15 years kamechomwa. Ilikuwa hata kwa TV, nilishindwa la kufanya, na mpaka wa leo hakuna kitu serikali ilisaidia. Saa mimi ni mmoja niliumia, angalau walikuwa wanataka kuniua. Nilikaa station ya Kaeka siku 5 kama siendi kwangu, familia yangu ilikuwa imetoka.
So ningeomba machifu wenzangu, hizo ndio challenges tunapitia. Nilikuwa nataka waziri asikie.
Fanyika ili hali hata saa zingine ushahidi huko, na unajua tumependa mlungula kwa hospitali, utapata tena kuna wenye wameenda kuziba mwanya, whereby huyo daktari venye alipima utapata ya kwamba amefinyiwa kitu, report haitatoka kamili. Ya pili, naye yule ofisa mwenye ana record statement atapeana ile yenye yule mtu mwenye alikuwa wa makosa atasema, unapata ya kwamba hiyo kesi inapotea potea tu hivyo. Chiefs, tulitoka kwa maneno ya mlungula sababu tunajua watoto ni wetu, we do what is right. Second, when it comes to illicit brew, nitasema hivi, gavana wetu wako, utapata ya kwamba sasa kitu kaa pombe wanatuambia wanataka revenue. Unapata wamepeana license kwa mtu anauza pombe ya busaa au chang'aa pale katikati ya town, na ukimuuliza ako na license, what will you do? Hiyo kitu inakuumiza sana. Na unajua hawa watu vile wako wanauza pale pombe, pia wameweka bangi, yaani inaenda pamoja kwa pamoja, mguu kwa mguu. Kindly hapo pali county government tunafanyia pamoja, sisi ni serikali mbili tunafanyia pamoja, tuangalie hapo. Disco matanga sasa nayo ndio mbaya zaidi. Utapata ya kwamba OCS amepeana hata officers kwenda kungoja. What do you expect me to do? Disco matanga manyumbani, OCS amepeana officers, hata wameandika barua. Nini nitafanya? Na mimi mwenyewe niko tu na rungu, naenda kukaa kando kidogo. Then na ndio hiyo inaleta defilement cases. Unapata ya kwamba hata jeshi jinga ndio imetokea pale, sababu once iko inagonga hivyo huwa inaitisha watu wengi sana, na ndio hata tunapata ya kwamba tuko na dropouts kutoka kwa mashule. And then CS, I want to request you, hawa mama wenye wako kwa administration have so many problems. Ningeomba once or twice, ikiwa mnaweza kuwa mna organize, we meet, kama tunaweza pata kutoka Bungoma na Kakamega tuorganiziwe, twende we discuss some issues among sisi wa mama, tunaweza fanya kazi yetu vizuri sana. Wana shida au wamama hao wenye wamevaa hizi kofia, well, they are passing through thick and thin. I just request ikiwa mnaweza tuorganizia, tukuwe tunakuwa hata na hatutaki kudance, we don't want to dance, but we have discussion, we exchange ideas. Tuna shida lakini huenda ikawa hamjui.
Sir, I'm Manasseh Watambamala, Chief Kiriboti Location, Matete Sub County. Sir, mimi niko na complaint ambapo this year May nilienda raid nikashika mtu. Wakati nilikuwa naenda napeleka police station, mwenye alikuwa anakunywa akanishambulia. Nikaenda nikaripoti kwa police post Sango saa 9:44. The following day wakaniambia niende na mashahidi, nikapeleka mashahidi, wakaniambia kwamba ripoti imetoka juu, hata sisi tumeogopa, enda Matete police station. Sa I did, nikaripoti on 20, sasa 20, 20, 26 Matete police station, nikajaza P3, nikamaliza kila kitu. Cha kushangaza, huyo tena mtu alienda Matete on 27 pia akaruhusiwa akajaza P3. I'm saying as now nimepelekwa kotini kwa assault.
Na hata ile hali Mkema mwenyewe ambaye nilishika statement yake ilisema huyo jamaa alipiga chief akimuuliza kwa nini umekuja kushika watu. So nimeshindwa mimi kama mwenye nilishika anatoa ujumbe kwamba huyo mtu alinipika. It is in his statement. Mimi nashangaa nimepelekwa hata hii kufuata hata ODPP yako nishitaki. Ilitoka tu Matete, mimi naitwa napelekwa polisi, napelekwa Butali court, hata nikawekwa cell, nikakadhalishwa sana na maskari. Wakaniambia nyinyi mnaamua mnaringa na mambo ya pombe, sasa leo tumekupata. Sa kesi yangu iko I was advised my fellow chiefs, nikaandika barua kwa ODPP hapa Kakamega. Kucomplain kwamba mimi ni mtu amenipika, hata mwenye nilikuwa nimeshika amekubali kwamba mimi ni huyo ndiye alinipika. Lakini mimi nimepelekwa na polisi Butali Court kwamba mimi ndio nilipika mtu. Naomba usaidizi wako sana.
My name is Harrison Jacob Onyundo, Senior Chief Sirikari Location. Kitu ya kwanza saa, hawa watu wanaogopa kusema ukweli. Ukweli ni kwamba when you fight crimes, crimes fight back. Hiyo ndio shida saa tuko nayo. Ukitaka kumaliza hiyo chang'aa, ukitaka kumaliza bangi, ukitaka kumaliza uhalifu gani saa, hiyo crimes ina fight back. Kitu ya pili saa, mambo ya defilement. Defilement ni chief tu wanalaumiwa bure. Mimi nikiwa assistant chief from 2018, kesi zenye nilishika ziko hapa Butali Court, hakuna yenye imefanyika. Unakuta umeshika mtoto ule ambaye amekuwa defiled pengine 16 years, mpaka mtoto anaenda anaoleka, hiyo kesi bado inafanya nini? Inalala. Wanaongoja saa ile huyo hapatikani kotini, ndio wanaenda kurudi. We have a challenge sir. Namba tatu sir, unajua ni ukweli, hakuna mtu mwenye iko 100% correct. So mambo ya kulaumana, oh police, oh chiefs, hiyo tutapata suluhisho hapa. Askari sio wote wabaya. Tuko na askari wengine tunafanya nao kazi vizuri, tunachapa nao kazi vizuri. Sio askari wote ambao ni wabaya. Tuangalie tu mahali makosa iko. Saa huko kwetu tuko na msemo inasema kila mtoni iko na mwenda wazimu, hata soko iko na mwenda wazimu. Vile huyo mwenda wazimu iko kwa polisi, hata kwa machifu hiyo mwenda wazimu iko. Mwisho saa, Kabras, there is a one assistant chief. Hawa watu unasikia hii mambo ya stock theft. Hawa watu saa huwa wako na chama na wanachanga pesa. Wakati wanasikia mmoja ameshikwa, huwa halali pale kotini. Tuko na assistant chief mmoja anaitwa Kataka from Malava sa. Huyo alivamiwa, nyumba yake ikachomwa na kila kitu na kila certificate zote. Mpaka saa hii tunapoongea saa, huyu mwenzetu hana nyumba. Na hiyo public ikiangalia hivyo wanasema sasa tu wanafanya kwa serikali. Uona anaomba sijui